Onyesha kuwa na furaha baada ya mchezo. Furaha inatokana na nini?
Kwa upande gani sasa?
Eh?
Kwa upande gani?
Yaani wewe unaonekana unatabasamu. Je, tabasamu ni kutokana na matokeo au nini?
Hapana. Ni kawaida tu mzee.
Tano hizi umezionaje?
Hizo tano. Hizo tano nimeziona za kawaida.
Mwache basi kwanza. Tano unasema tano?
Tano nimeziona za kawaida tu. Kwa sababu hao wanalipa kisasi mzee. Walikuwa wanalipa kisasi kwanza, timu yenyewe sio EF tena, hiyo ni Singida hiyo.
Anasema Singida. Uwezo wao ndio huu, kaanza tano kwako, kapata KMC na huyu anakula tano.
Ameshindwa kuzungumza, ameshindwa kuzungumza.
Soma kwanza. Soma kwanza. Soma kwanza. Soma kwanza. Soma kwanza. Soma kwanza nilichokiandika.
5-0, 5-0.
Mtabiri ngapi hizo? Nimetabiri goli 5. Nimetabiri goli ngapi? Goli 5. Zimetokea zijatokea? Zimetokea zijatokea? EF nyumbani kwao huko. Mnasema
Uliona nini? Uliona nini?
Nishachungulia. Maana mtabiri maana yake nini? Maana mtabiri maana yake nini? Maana yake nishaona mbali, nishaona mbali. Maana bana nishaona mbali. Nimekwambia nimetabiri goli 5 na zimetokea. Umeelewa?
Lakini EF kama wanapanga kikosi chao kile.
Unasemaje?
Kama wanapanga kikosi chao kile.
Wachezaji wao wote walikuwepo ndani. Wakina Maarufu Chekei wote walikuwa ndani. Nani ambaye nani akakosekana?
Chekei walianzia
nini? Lakini wameingia, lakini wameingia. Ule ndio uwezo wao umeishia pale. Umeelewa? Mimi nishachungulia kitambo kwamba hana uwezo. Umeona bana, hawa wanatamba nyumbani kwao. Umeona bana, mchai wao wamemwacha kwao. Umeelewa bana? Sisi sasa hivi tushapata dawa yao. Umeelewa? Tushajua dawa yao. Sasa hivi nakusikiliza.
Wananchi Wako ambao wanahusisha goli 5 na Mheshimiwa Mwigulu Nchemba kuwatembelea watu kambini.
Subiri kwanza, au upande wa pili. Umeelewa bana? Yule kwa sababu wale yule sasa toka Singida yule. Mwigulu sasa toka Singida.
Ndio.
Kwa kaenda kuwatembelea ndugu zake. Kwa cha ajabu.
EF haitokei Singida.
Kwani imehamia kutoka? Imehamia kutoka. Kwani imehamia. Imehamia. Labda tafuta kingine, tafuta neno lingine. Umeelewa bana? Wewe mwenyewe kama ndugu yangu unaweza ukaja kunitembelea, siwezi kukuzuia. Kwa hiyo kama ndugu yangu nikuita mchana kwa sababu umekuja kunitembelea.
Wanaosema hivyo wanakosea.
Akakosea. Labda alikuwa na maana yake kwa sababu Yanga anaonea donge, kwa sababu sasa hivi Yanga inafanya vizuri ndani na nje, kimataifa, ndani kote inafanya vizuri. Umeelewa bana?
Anayefuata ni Azam, tuambie ngapi?
5. Ngoja kwanza, tulia. Tulia. Tulieni, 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 tulieni jamani. Ngapi? Ngapi?
Tutapiga 6.
Ngoja sikilizeni, sikilizeni. Si mimi kama mtabiri sawa? Mimi kama mtabiri wa Yanga sawa? Sikilizeni. Kwa sababu sisi tushazoea kushinda magoli mengi. Mimi kama mtabiri, bao 4 Azam zinamuhusu hapa hapa kwenye uwanja wake. Nitafute. Mimi kama mtabiri wa Yanga, bao 4 kama nitabiri bao 4 zinamuhusu. Bao 4 zinamuhusu hapa hapa kwenye uwanja wake. Hapa hapa kwenye uwanja wake. Hizo kuna nini? Nyimbo gani? Nyimbo gani? Okay,
Sikiliza wimbo. Tumewapa 5, tunasambazia 5. Anayekuja anapigwa 5, hapa ni 5 5 tu. Bingwa anapiga 5 5 tu.
Tushazoea.
Tutaenda kwa
Hizo zenyewe ni nyingi. Mimi nitakuja kutabiri baadaye. Kama nitatabiri leo.
Mbona sema 4?
Kwa timu 4.
Bana mtabiri.
Tarehe 17. 4 zinawahusu hapa kwenye uwanja wao.
Njoo, njoo, njoo. Njoo, njoo Pacome, wewe Pacome njoo, njoo. Bwana hii siku yake ilishapita.
Hamna, hizi bichi zisitoe mpaka mkataba uishe wa Pacome. Mpaka mkataba uishe wa Pacome ndio utatoa hizi bichi hizi.
Mkataba ukiisha akiongezewa.
Na paka vile vile unaendelea fresh.
Okay.
Poa. Pacome ndio amenivutia, ndio maana nikaamua nipake na nili bichi.
Wewe hujamsikiliza tu Ally Kamwe, wewe umeamua moja kwa moja.
Ni Pacome tu.
Akitoa.
Na mimi natoa.
Okay.
Natoa.
Wewe mwongozo unatoa Pacome.
Pacome Day inaitwa, unajua?
Bwana hongera sana.
Poa. Fresh.
Mmewaokota.
Tumewaokota, unajua. Sasa tumewaokota wale walikuwa njiwa siku ile, walikuwa njiwa siku ile, unajua?
Leo tumewaokota kweli.
Tumewaokota na Simba nao tumewaokota.
Mmelipa kisasi.
Yaani nini kawaida yetu siku kwenye mfumo wa Gamondi.
Tumelipa kisasi, ndio kawaida yetu hii. Tushazoea tano tu.
Kama kuokota.
Bana, njoo lijibie hapa, njoo lijibie hapa. Njoo lijibie hapa. Njoo lijibie hapa. Lijibu vizuri.
Wengi wameokotwa, sio Azam pekee. Sio
Unasemaje?
Lijibu kuhusu kuwaokota.
Sisi sio la kuokota. Yaani kumpiga mtu tano ni kawaida. Ina maana Simba naye tumemwokota. Ni timu bora imequalify unajua kwenye klabu bingwa. Kala tano. Azam alikula ngapi hapa? Alikula tano. Alikula nne. Akaja Belarusi akala ngapi? Akala nne. Akajipendekeza nani F. Kala tano. Anaofuata anakula tano. Hatusemi kwa sababu tafungiwa, tupo ndani hapa. Msamehe brother kwa hilo.
Hongereni sana.
Hizo tano tano mpaka tano tano wewe.
Kwanza jezi kwa wapi? Mbona uko play?
Jezi bahati mbaya leo nimetokea kazini. Maana ilikuwa ni surprise. Mimi ninachotaka niseme ni kwamba Yanga ni timu kubwa. Ushanielewa eh? Hili ambalo linatokea hapa ni mwendelezo wa kile Mwalimu Gamondi ambacho anakifanya. Ushanielewa eh? Sasa basi ninachotaka nikueleze kwamba Alhamisi tuna mechi hapa tena. Tuna mechi hapana na Geita Gold.
Baada ya Geita ni Azam.
Baada ya Geita ni Azam tarehe 27. Kilichotokea leo tarehe 17, kilichotokea leo kinakuja tena. Hii ni consistency kwa Yanga. Ushanielewa? Moto ushawaka na tunasubiri draw kesho ya klabu bingwa ya quarter final. Ushanielewa? Kesho tukishajua nani tunacheza naye, moto utaongezeka zaidi. Ushanielewa eh? Asanteni sana Wasafi TV.
Sawa sawa. Okay. Bana mzee washuka, njoo tumalize hapa. Hizi tano zinahusishwa na Mheshimiwa Mwigulu Nchemba kuwatembelea Ihefu.
Hapana. Yaani ni kwamba ni kitu kimoja ambapo kwamba kuna kawimbo kamoja kanikatamu sana. Nalinga kanze mpili Yanga na watu ni zamu wala nizamu wa mchika chuchu mai wetu. Ndio kwamba ni Azamu ana nizamu amemshika chuchu mai wetu. Kwamba huu ni mwendelezo kwamba sisi wana Yanga tulisema toka mwanzo kwamba ukitufunga ujue kwamba tunakuja kulipa kisasi cha haki, ambao kwamba ndo Yanga hii, ndo Yanga tunaoitaka, Yanga ya ubingwa, Yanga ambayo tunasaka kombe. Kama TFF wana nizamu, yani tayari watuandalie kombe letu tuweke kabatini. Hatuna mpinzani, sisi ndo kwamba sisi ndo Yanga, tumeshinda goli 5. Hii 5 ni dozi ya mtu ambaye atakuja kula goli 8 tarehe 8 mwezi wa 4.
Hapa tano zinazidi kuongezeka sasa.
Zinazidi kuongezeka kwa sababu tulimpiga 5 tarehe 5 mwezi wa 11. Sasa mechi inayokuja ni tarehe 8 mwezi wa 4, ni kwamba zinapigwa goli 8. Hii sio hadhi yake ya kumpiga goli 5, ila hii dozi ina mtu.
Bado mnamtamani mtani.
Yani yes, anahamahama, si anachagua viwanja, mara amehangaika, amekuja mjini. Tunasema kwamba kazi anayo, bado hajasema na atasema.
Mjomba, ushindi wa goli 5.
Ushindi wa goli 5 na mlevi kafunga. Ushindi wa goli 5 na mlevi kafunga.
Kimaanisha
Okra. Wanasema mlevi hafai, si kwetu anafaa, na leo kafaa zaidi na atazidi kufaa zaidi na zaidi na zaidi.
Bwana, wamekuja kwenye uwanja wenu kama wametoka kule, wamekuja kwenye uwanja wenu, na uwanja wa Chamazi unasemekana wa kwenu.
Uwanja wa Chamazi ni wa kwetu, Balesa tunataka tuuzie ikiwezekana, ndio maana tumenunua kiwa maeneo kule, tunataka tuongeze. Sikiza blaza, nikwambie. Tarehe 17 na mechi, tarehe 8 na mechi. Mechi ya mwisho natangaza ubingwa tarehe 8. Wanipe kombe mapema, na nilishakwambia mwaka huu kombe mapema.
Ligi itakuwa haijaisha tarehe 8.
Ikiwezekana hivyo ili tuwahi kupumzika. Ili ligi isimame, tuna mashindano mengi. Watupe kombe letu mapema, ligi isimame, wachezaji ambao wapo kwenye nani wakapumzike.
Tano bwana zinahusishwa na Mheshimiwa Mwigulu kuwatembelea vijana.
Hatuna undugu. Hatuna undugu. Jirani nimempiga 5. Huyu mimi nani nisimpige 5? Hatuna undugu sisi. Mwigulu Yanga ni Yanga. Umeelewa? Yaani ungesema engineer tungekuelewa. Tungesema Garibu tungekuelewa. Umeelewa? Tano hizo zinawahusu wao. Mwigulu atajua mwenyewe.
Lakini Mheshimiwa Mwigulu ni mjumbe wa bodi ya wadhamini Yanga.
Ni mjumbe?
Bodi ya wadhamini.
Hana timu.
Hana timu.
Ndio maana tumepiga 5. Hana timu. Yaani sisi ni uwezo wa Yanga. Wape salamu wanaofuata, wape salamu Azam, wape salamu Simba. Nasemaje? Manchester akitaka kupata mafanikio kama ya Yanga wamchukue engineer.
Engineer.
Na engineer akiondoka Yanga timu tunampa mke wake engineer. Nini? Ni kiongozi yule. Anamuongoza engineer na pia anaweza kutuongoza vile vile. Haina shida.
Hiyo ni imani kubwa mliokuwa nayo kwa
Imani kubwa sana kwa engineer mpaka kwa familia yake. Akiondoka engineer amkabidhi timu mke wake. Akiondoka mke wake tunampa na Sio kijana. Tunakuja kwa Ally Kamwe naye tunampa timu. Naye ongoze.
Atakuwa amechota kwa engineer.
Atakuwa amechota mambo kwa engineer. Yanga sio mbaya, asante.